Nendeni muangalie nyimbo mlizo nazo, kama hazina sifa hii, toa hizo nyimbo, zitoweni, hazina maana. Tupeni, hata kama kwenye masikio zina mlio mzuri, tupeni huko. Mzigo wa kila wimbo, Kristo aliyekufa, Kristo aliyezikwa akafuka, Kristo aliyepaa, na Yesu ajaye mara ya pili. Hii ndiyo mzigo kwa kila anayehubiri, na huo ndio wimbo na ndiyo Biblia, na inaitwa Christ Risen. Huyu aliyefufuka, huyu aliyefanya, anasema ndio wimbo, ndio muziki. Ndio maana naona wanasema astahili mwana kondoo, tuliangalia jana, ndio muziki. Na hii Biblia yote inahusu yeye. Na Yesu alisema meyachunguza maandiko mkidhani ya kwamba kuna wokovu katika hayo, wakati yananishuhudia mimi. Musa aliandika habari zangu, ndivyo Yesu aliwaambia. Alichoandika Musa, Torati nzima inahusu yeye. Akalipofuka akawaambia wanafunzi wake, haya yote niliyoandikiwa yanipasa yatimie katika Torati ya Musa, katika Zaburi na katika manabii. Yaani wote hao inahusu Yesu na Yesu pekee. Hatuhitaji kujua wewe mtunzi wa wimbo ulivyopata ukichaa baadaye ukatokea. Hatuhitaji sisi. Usitusimulie habari za kwenda hospitali ya Mirembe, tueleze vile Kristo wa Kalvari na uwezo wake wa kuokoa. Hiki ndicho kitakachokuwa tumaini letu katika nyimbo, na tumaini letu katika sala, tumaini letu katika ubiri. Na hilo ndilo walioachiwa Waisraeli, na ndiyo Torati unayosoma. Yaani ukisoma hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, hausomi chochote isipokuwa Yesu Kristo, nuru atiaye nuru kwa watu. Ukiutunga wimbo ili ukuonyeshe wewe uonekane ni wa muhimu, na sasa tukuone ni wa pekee. Ukisimama pale unatoa ushuhuda ili wewe uonekane ni mzuri mno, ni uonekane wewe ni wa pekee, ni mtu wa maombi, ni mtu uliyepenya ikafanikiwa. Umetuletea takataka ni kinyesi, peleka jalalani. Havitakuwa na msaada kwa kila abudu, wala sio mzigo wetu. Yesu Kristo kafari, atatoa kafara kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya watu. Ilikuwa ndio the last word, the last note. Ndio ilikuwa ndio noti ya mwisho ya kwenye wimbo. Na alipomaliza asema wekeni kando ya sanduku. Alafu Musa akasema bye, tutaonana. Mwanaume akakwea juu ya mlima. Baada ya ule muziki aliwaachia kitu kitakachowafanya wasibaki kwenye mashaka, watakachokuwa rahisi kukumbuka. Maana ndio ufundisho, anasema Mungu anatoa fadhili zake wakati wa mchana, na anatoa wimbo wangu na kuwa wimbo wangu wakati wa usiku. Katika majaribu na changamoto zote, kama hatuna moyo uliochangamka mbele za Bwana, Mungu atauisha wimbo ule muziki ndani yake. Bwana kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Hatutaogopa kitakachobadilika chochote, maana ni mwamba wa wokovu wangu. Kwa hiyo hautapata kitu chochote cha kutikisika. Napopita huko na kule, yeye yuko pamoja nami. Imbeni zaburi, nyimbo za sifa kwa shukurani. Yesu ndiye wimbo, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye boma na ngome, na ndiye jabali la wokovu wetu.
Amen.
Huyu tutamsifu milele na milele. Itakuwa ndio mzigo wa kila ubiri, mzigo wa kila wimbo, mzigo wa kila sala. Na Mungu pekee ndiye atakayetusaidia. Huu ndio muziki mwaminifu wa Mungu, na ametuwekea wimbo, neno lake liingie kwenye wimbo, watu watunge kwenye neno, halafu tutalikumbuka. Leo waimbaji wangelikuwa wana akiba ya mafungu mengi mno kupitia nyimbo, tungelikuwa na akiba ya ukweli wa neno la Bwana mwingi mno. Kama leo watu wanababaika juu ya Utatu Mtakatifu, tungepata watunzi wanaotunga juu ya Utatu Mtakatifu, watunge juu ya Roho Mtakatifu ni nani na yukoje, anafanyaje. Leo wangelitunga Yesu Kristo ni Mungu, angetunga namna gani tunaweza tukashinda katika maisha haya. Alafu watu wanatutungia nyimbo za kusema tutaenda hivi hivi tu, Mungu anajua kuokoa watu wake.